Kwa jina naitwa Bahi Adriano Kalimunda. Naishi katika kijiji cha Kaseke, kata ya Simbo, wilaya ya Kigoma Vijijini, mkoani Kigoma. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa tumekuwa na malalamiko mengi sana, hususan mengine labda mmefunikwa au mmefunuliwa, hatuwezi kufahamu. Leo vijana wa kijiji cha Kaseke tumefyatua tofali, wakatueleza kwamba tunataka tujenge ofisi ya nani hapo hospitalini, maabara, na tofali zina mwaka mmoja zimepigwa na mvua, hata ukienda pale utaniona tanuru. Vijana tumefyatua kwa juhudi zetu, wakasema wanajenga maabara, lakini mpaka leo hii, leo tukiwaeleza viongozi wao wanatukata chenga, mpaka tunauliza hivi, nyie hela zilitoka kwa maana ya kutoka kwa DMO zimekuja hapa kwa kijiji chetu cha Kaseke, na hatima yake sisi vijana tumejitolea kwa sababu ya hii maabara, hatima yake ni nini? Mbona tofali zinauza? Mpaka saa hizi vijana tulikuwa tumeamua kwamba tukatubomoe ile tanuri tuanze kugawana nini tofali, watu tuondoke. Naomba sasa waelezee wananchi wa kijiji hiki cha Kaseke ni lini na ni hatua gani zitakazochukuliwa kwa maana ya maabara yetu kuweza kukamilika. Kama sisi vijana tumejitolea kwa juhudi kwa maana ya kufyatua tofali na zimeunguzwa na hatua yote ile haijachukuliwa. Lingine, leo mheshimiwa, kuna angels ambazo zimetoa fursa kwa wananchi, kwa kila kitongoji achague mtu huyu mmoja kwa kila kitongoji, lakini imekuja mtendaji anaachiwa maelekezo na mwenyekiti, mtendaji anafunika. Kuna watu maanake watu unapokaa kwenye madaraka watu wanachoka kwamba kwa sababu angels zile zimetoa kwa kila kitongoji kwamba wafanye wananchi wenye kitongoji husika wachague, lakini mtendaji ameendelea kufunika funika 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 vile vile, wakaendelea kuwepo wale wale. Hebu tueleze sasa ni lini uchaguzi wa wananchi, kwa sababu matakwa yao walionayo moyoni na uchaguzi utafanyika, au yeye mtendaji ni lini yeye kuwapitisha wale watu ambao wanafanya kazi pale dispensary na kwamba wamewapitisha na walichaguliwa na nani?
Kaseke oye!
Walizaliwa upya, walizaliwa upya, mbona zeeka?
Kaseke oye! Sasa mimi niwaambie, nimezungumza machache kwenu, lakini tumeongea mengi sana, ikiwepo hiyo maabara, matofali yanavunjika pale, na mimi nimewaambia kazi hiyo ianze kufanyika haraka, mpaka nikasema hebu siku mtakapoandaa kuanza ujenzi na mimi nije mwenyewe, nije nishiriki na vijana wangu hawa hawa.